Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Engineer Anthony Sanga. Mimi nimetumwa tu kuja kushuhudia kwamba huo mradi umetekelezwa na maji yapo. Nimeanzia kwenye visima, kweli visima nimeviona, nikapelekwa kwenye mitambo ambayo inasafisha maji kuondoa fluoride, nimeiona, nimeshuhudia, na nimekuja hapa bombani, kweli maji bombani yapo. Kwa hiyo wananchi tuamini kwamba serikali inafahamu changamoto tulizokuwa nazo za maji na inaendelea kuzitatua siku hadi siku. Sasa niombe AUWSA ili wananchi waelewe, kwa maana haya maji hata hizo gharama za kuondoa fluoride, siku moja moja chukueni wenye viti wa vijiji mwende nao kwenye mitambo kule na wenyewe waone. Wanaweza kafikiri ni mzaha mzaha kwamba maji yamepita tu pale fyap yamefika. Unaweka kidude tap yanatoka. Kumbe kule kuna kazi kubwa inafanyika. Kwa sababu kuona ni kuamini, basi siku moja moja mwe na ushirika nao, mnawachukua na wenyewe wanatembelea miundombinu waone, na watakuwa na mwakilishi wao huku, na tutaomba waache mawasiliano yao ili kila linalotokea ambalo linahusiana na hii huduma mwape taarifa ili watatue hiyo changamoto.
Naitwa Gertrude Mapunda, ni mkuu wa kitengo cha ustawi wa huduma za jamii, Ubalozi wa Uingereza Tanzania. Kwa niaba ya serikali ya Uingereza kuweza kushuhudia makabidhiano ya mradi huu kwa serikali. Kwa kweli imechukua muda, maanake ilipokuwa wakati tuna design tulikuwa tunaona ni mradi wa mwaka mmoja, lakini hali halisi ilikuja kutudhihirishia kwamba sio wa mwaka mmoja na wala sio wa milioni pound 500,000 ambazo mwanzoni tulikuwa tumefikiria. Mpaka leo kama tulivyokuwa tumeelezwa na mkurugenzi, mradi huu umekaribu karibu bilioni 10. Na tuna furaha kuona kwamba si tu kwamba tumekamilisha mradi, lakini pia unatoa maji safi na salama kwa wananchi wa maeneo haya, na hasa salama kwamba tumeweza kutoa solution ya kuweza kuondoa fluoride ambayo ni tatizo kubwa kwa eneo hili, na kuweza pia kutoa mwongozo kwa serikali kwamba inawezekana.
Mpaka sasa mradi umefikia walengwa ambao wanatumia maji ambao wanaweza kutumia 23,000 kati ya wanufaika 50,000 ambao wamelengwa kunufaika na mradi huu ifikapo mwaka 2030. Kwetu sisi kama shirika, hii ni sehemu ndogo tu ya malengo yetu ya kufikia Watanzania wengi zaidi kwa kuwezesha kupata huduma stahiki ya maji safi na salama ifikapo mwaka 2030.